Shalom shalom, wamama wenzangu, ninawasalimu katika jina la Kristo Bwana wetu. Mimi ni mwinjilisti Mireille Mitamba Akiombo Nyamangioku kwa wale wasionijua. Siku ya leo nina ujumbe kidogo. Nina ujumbe kidogo ambao nimepewa muda wa kutosha, lakini nilikuwa sijapata muda. Neno ambalo ninalo ni kukuhimiza mama, ni kukuambia mama, ni kukupigia kengele, kukuambia ya kuwa tugomboe wakati. Maandiko katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 5:16, tunaweza anzia 14 tunashuka. Tugomboe wakati, maana muda ni mubaya. Muda ni mubaya sana. Tulioyafanya, muda tuliopoteza wakati uliopita inatosha. Saa hii sasa muda, time is up. Kitabu cha Nyimbo za Wokovu namba ya 186 inasema tusipoteze bure muda wetu, sababu inaonekana ya kuwa wamama wengi tunapoteza muda kubitu vyenye habifai, vitu vyenye habijengi. Utaona wamama wengi baada ya kufanya kazi wako katika kuangalia mamuvi, biko kwenye Facebook, we kwenye WhatsApp muda yote, hata wanasahau kufanya hata kazi za Mungu, wanasahau kufanya kazi za nyumbani, kushughulikia nyumba zao. Mara wengine hata kazi zingine wanashindwa sababu ya distraction. Tuko sana mu distraction. Wamama wengi ni maconcurrence, mavazi, mama fulani iko na hivi na mie acha niuze hivi, aliuza vya hivi na mie niuze vya hivi. Na ingine nchi ambayo nilienda fasi fulani ni maconcurrence ya mabakuli, mabakuli. Mwangu mko mabakuli ya hivi, mwa fulani mko mabakuli ya hivi, acha niuze za kushinda hivi. Inaanza kuwa maconcurrence. Ba mingi banashinda, biko naenda banapoteza muda kwenda kushinda kusinema, manake ni hatari sana. Bengine wanapoteza muda kumapambo, anaweza akafanya kama saa ngapi iko najipamba, iko najipamba mwili kabisa. Lakini je, tunapata muda wa kupamba roho zetu, wa kumkaribia Kristo, wa kutoa maisha yetu kwa Kristo? Na tunajua ya kuwa dunia iko inaisha, muda unaisha. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mhubiri sura yake, ukianza kukumi na sura yake ya 11 mstari wa 9 na unashuka sura yake ya 12, kumbuka muumba wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kabla ungali mzima, ungali na akili, ungali na wakati, haujalazwa katika hospitali, ungali na afya, kabla haujakufa. Maximize temps yako kwa Mungu. Kapitalize temps yako kwa Mungu. Utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote utazidishiwa. Lakini wamama wengi akili imeanza peperushwa huku na huku, ma Facebook kujiexpose hivi na hivi, kuonesha hivi na hivi kila kitu, kupoteza muda kupitu wenye habina kichwa na mgongo. Nasikia nikuonye mamangu, mama mwenzangu, kapitalize muda wako kwa kusoma maandiko, kwa kuomba, kwa kukesha, kwa kupatia kwanza Mungu muda wako. Tafuta kwanza, kwanza, kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Mengine masafari, mavazi, mabakuli, manyumba, mandoa, masombe, manini na nini, bile vyote baadaye. Lakini mara shetani anatudistraire, tuko mu distraction. Ni muda wa kuamka. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Fanyia Mungu kazi kabla haijakuwa trop